Karibu kwenye darasa na Dr. Shafii the Don, bingwa wa tiba asili, mbobevu wa maarifa ya asili, mwenye kutibu kwa kutumia mitishamba, visomo ama dua kama wengine wanavyotambua. Leo darasani tutajifunza jambo kubwa sana, jambo linalowatesa watu wengi na wengine wanalitumia kuwatesa wenzao, na ligunduliwa katika karne ya 7 huko falme za Kiarabu wakati wa mapinduzi ya biashara, ambapo wafanyabiashara walikuwa wakivuka bahari ya Sham kwa kutumia jahazi za upepo wa kusi na kaskazi. Somo letu la leo ni ndagu, zongo na kiini macho. Je, umewahi kusikia neno ndagu? Je, umewahi kutumia ndagu? Twende pamoja hadi tamati ya somo, bila kusahau kusubscribe ama kumpigia Maalim Shafii the Don kwa kuanza na alama kujumlisha kisha 255 692 00 7575, au unaweza kumfollow katika akaunti yake ya Instagram, anatumia don_Shafineyz. Toka mwanzo hadi mwisho utakuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Karibu. Chanzo cha somo hili ni tafiti yangu mara baada ya kuona jumbe nyingi katika simu yangu, anasema Maalim Shafii the Don. Jumbe za watu wakihitaji pesa za majini na wengine wakimweleza Maalim Shafii ili waweze kujikwamua kiuchumi na kimaisha kwa ujumla. Ndagu imetawala dunia. Ndagu inatumiwa na watu mbalimbali duniani. Wapo wanasoka nyota uwanjani wanaingia na ndagu, wanasiasa majukwani wanapanda na ndagu, wafanyabiashara maofisini wanatumia ndagu, hata wakati wa mapenzi wanawake vyumbani hutumia ndagu kuwaridhisha wenza wao. Unaweza ukajiuliza hii ndagu ni nini? Ngoja nikupashe habari. Mtu mwingine anaweza kudhani ndagu ni furushi linaloshikika kama vile sanduku au dubwana fulani. Mtu mwingine anaweza kudhani ndagu ni joka kubwa hivi. La hasha. Ndagu ni maimbilizo ya jambo huku ukinuiza kitu fulani. Unaweza kutengeneza ndagu kwa kutumia ubani tu. Sharti kubwa la ndagu kuita mizimu na kuituma jambo utakalo, iwe utajiri, mvuto, heshima, kusafisha nyota au kumtesa mtu kama vile wale wenye ndagu za visasi, anasema Maalim Shafii the Don. Mara baada ya maimbilizi ya ndagu, kinachofuata ni mchanganyiko wa mimea maalumu ambayo ardhi yake haijaathiriwa na shughuli za binadamu, sehemu ambayo hakujawahi kufanyika uzinzi, ushoga au umwagaji damu. Ni sehemu yenye ule uasili wa dunia na ni lazima kufuata kanuni za nguvu ya asili kwa malengo mahususi, inayosadikika kuwa na nguvu za giza katika utendaji wake wa kazi. Zipo aina tatu za ndagu, japo Tanzania zinatumika sana aina mbili. Kwa faida ya wote tutazichambua zote tatu. Kaa kwa utuo darasani utapata faida. Ya kwanza ni ndagu ya mali kwa mafungamano. Ni kweli utakuwa tajiri haswa, utaheshimiwa, utaogopwa, utakuwa juu ya sheria, utasafiri popote duniani na kila mwanamke atakutaka kimapenzi. Ila umekuwa tajiri kwa kutumia ndagu kumpatia mtu mali kwa njia ya dhulma kwa kiini macho, anasema Maalim Shafii the Don. Ndagu hii inaandaliwa kwa njia ngumu sana, hadi hedhi ya mwanamke au ujauzito ambao bado upo kwenye pande la damu hutumika wakati wa uandaji wa ndagu hii. Ndagu hii ni hatari na ina nguvu sana. Wapo watu wana pesa nyingi lakini hawana amani, ni kutokana na matumizi ya ndagu ya aina hii kwa muda mrefu. Umewahi kusikia mtu mzunguko wake wa hedhi unavurugika au mtu mimba zinatoka kabla ya miezi mitatu, lakini mtu huyo hajali wala hatafuti ufumbuzi wa tatizo hilo? Ni kwa sababu watu wengi katika hao huwa ni wale wenye kuandaa ndagu hii na kuiuza kwa matajiri kwa ngawira kidogo. Watu wa aina hii wakifika kwa Maalim Shafii huwa wanaogeshwa na kuondolewa nuksi zitokanazo na mwagaji damu wakati wa uandaji wa ndagu ya namna hii. Katika kundi la majini wenye uchotara, kwa maana ya kuwa nusu jini nusu mwanadamu, jina la Honor ni kundi la majini linalotumiwa na washirikina kufanya kidono au maarufu kama chuma ulete. Yani majini hawa wa kichawi hutumika kuchukua pesa kimazingara. Mtaalamu wa tiba mwenye maadili kama Maalim Shafii the Don hawezi kukushauri kutumia ndagu ya namna hii. Badala yake atakupa ndagu itakayoipa thamani kazi yako ya halali na utajipatia ujira wako wenye uhalali na kufurahia maisha. Pili, kuna ndagu ya mapenzi. Ndagu hii ndio dunia yenyewe sasa.
Hata ukitafuta pesa baadaye utahitaji ndoa au ngono. Hakuna starehe inayofanyika na ngono isiwepo. Ukinywa pombe ukalewa utahitaji kulala na mwanamke. Ukifanya kazi ukachoka utahitaji kupumzika na mwanamke. Basi mapenzi yameshika 80% ya maisha yetu. Ndio maana ukifiwa na mume au mke unaweza kuchanganyikiwa wakati wa kupokea taarifa. Hapa kuna ndagu inayosababisha mapenzi. Ndagu hii ni maarufu sana kwa kina dada. Inaongeza ngekewa, yaani hata kama mwanaume hakupendi, wakimfanyia ndagu hii anawaasi hata wazazi wake kwa ajili ya mwanamke. Ndagu hii imeleta watoto wa mitaani wengi. Wanawake wengi ndoa zao zimevunjika ikiwa mume amekutana na mwanamke wa ndagu hii. Yaani ni hatari na madhara yake hupelekea hadi kifo. Mfano, ukiachwa na mwanamke aliyekuwekea ndagu unaweza kujiua. Matumizi yake ikiwa tayari, wanawake hujipaka usoni na kwenye matiti. Ikitokea umeyatazama matiti ya mwanamke mwenye ndagu, hapo umenasa. Umewahi kuona mtu anasimamisha gari baada ya kuona mwanamke fulani asiyemjua njiani? Unadhani ngekewe ile hutokana na nini? Na mwisho ni ndagu ya mvuto. Hii ndio ile ya umaarufu, anasema Maalim Shafii the Don. Hutumiwa na kundi dogo la wasanii nchini. Ukiwaona katika matamasha yao utabaini wanatumia ndagu ya mvuto. Kwa Afrika, nchi inayoongoza ni Nigeria. Ndagu zao za mvuto ni balaa. Si kwa wasanii pekee, bali wao hata wachungaji, wanasiasa na vijana kuwavuta sugar mummies au sugar daddies. Kwa Afrika Mashariki, ndagu ya mvuto inatumika sana katika majiji kama vile Dar es Salaam, Nairobi, Mombasa, Mwanza, Mbeya na sehemu ambazo kuna maisha ya mabinti wengi wenye kulea watoto bila wazazi wa kiume, yani single mothers. Sehemu za maduka makubwa pia hufukizwa ndagu hii ya mvuto. Unaweza kuona nguo nzuri ikiwa dukani, lakini ukishainunua unaiona ni ya kawaida tu. Ndagu hii hufanya kazi maeneo kama hayo. Ili usinase katika ndagu yoyote kwenye maisha yako, mtafute Maalim Shafii the Don akupe dawa au jikuze kiimani au tafuta maarifa ya tiba asili na uyatumie tofauti. Kwa ndagu utaoa au kuolewa na mtu ambaye hata hujui imekuwaje hadi ukampenda, na ndagu kisha mtaachana tu. Au umejikuta umenunua kitu au kutoa pesa kwa mtu bila sababu yoyote, yaani umefanya tu. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii the Don. Usikose darasa zijazo. Maalim amekuandalia mengi yatakayokuvusha mwaka huu ambao ni mgumu kiuchumi. Toka mwanzo hadi mwisho wa darasa hili walikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.